Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kwamba aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa kampuni ya Clouds Media Group, Ruge Mutahaba, amefariki dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye tayari amekwisha tuma salamu za rambirambi kwa kuandika kupitia Twitter akisema kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema, amina. Hii ni taarifa ambayo inatikisa tasnia ya muziki pamoja na vyombo vya habari kutokana na mchango mkubwa ambao Ruge Mutahaba ameuweka katika maisha ya wasanii wengi pamoja na tasnia nzima ya burudani. Amefariki katika kipindi ambacho zilikuwa zinafanyika jitihada za kuchangisha fedha mbalimbali ambazo zingeweza kusaidia matibabu yake yaliyokuwa yakiendelea huko nchini Afrika Kusini, ambapo ndugu zake walisema kwamba gharama imekuwa kubwa sana kutokana na tatizo alilonalo, ambapo kwa siku ilikuwa inahitajika zaidi ya shilingi milioni 5 kwa matibabu yake, na hadi sasa, hadi anafariki, zaidi ya milioni 600 imetumika katika kupigania afya yake. Lakini ndio hivyo tena, Mwenyezi Mungu leo siku ya tarehe 26 mwezi wa pili amechukua roho yake, na ndio hivyo tena taifa limeingia katika maombolezo makubwa kutokana na jinsi ambavyo Ruge Mutahaba alikuwa ametengeneza sifa kubwa katika upande wa burudani pamoja na vyombo vya habari. Na ifahamike kwamba Ruge Mutahaba ameugua kwa kipindi kirefu na alikuwa akisumbuliwa na tatizo la figo. Ni msiba mkubwa sana, nasi hapa SNS tunaungana na wanafamilia, wafanyakazi wa Clouds Media Group ambao wamepoteza mtu muhimu sana katika kampuni yao.